Tunapitia hapa, kuna kuanga na moshi ambayo inatokanga, mtu akipitia hapa anaenda akikohoa.
Kuna kitu moja imekuwa kero kwetu na ni mbolea iko hapa katikati ya mji wa Kagumo. Hii mbolea imekaa hapa kwa muda mrefu, lakini kuna wakati tulilia tena, watu wa serikali ya Waiguru walikuja na wakaondoa hiyo takataka ilikuwa hapa, lakini saa hii takataka imerudi pale pale. Ningeomba kwa heshima, Madamu Waiguru, Anne Waiguru, Mumbi, kuja utusaidie hapa Kagumo, tuko na shida, ama utume watu wako wakuje waondoe hii mbolea hapa. Tungetaka ile matanki ya kuweko takataka tuletewe hata kama ni matanki mawili ama matatu, iwe inawekwa lori inakuja inachukua inaondoa. Hii takataka imetudhuru sana, kwa sababu saa hii moto ile imeakizwa hapa sio moto inawaka, ni moto inatoa moshi peke yake, na ni moshi ya masindano ya hospitali, ni moshi ya mapampa ile watoto wametolewa, na saa zingine tunapata hata pampa za watu wazima hapa. Sasa tunashindwa tutasaidika namna gani?
Kubwa sana, kumbwa kumbwa kumbwa, kwanza kwa watoto. Hata saa hizi niko shida ya kifua hiyo nini Moshi.
Moshi.
Niko na complain ya hii mbolea ilikuwa inatuharibu sana sana, na hii moshi inachoma hii nini matakataka, inafanya hata mimi kwanza kwanza niwe na allergy juu ya hiyo moshi. Tena kwangu kuna watu wanakaa, iko kuna ploti, sorry, na iko na watu lakini wanakaa wakihamahama juu ya hiyo moshi.
Ni vizuri serikali tufikirie vile tunaweza faidika kutokana na haya mashinda, kwa sababu wengi wetu tumepata shida, tumegonjeka na watu wanastaabika sana kwa magonjwa.